Natumaini ya kuwa umzima wa afya mpenzi mtazamaji, na huu ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Hivi ni viwango vya joto vinavyotarajiwa katika maeneo ya nchi yetu, ambapo kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 33 katika jiji la Dar es Salaam pamoja na Morogoro. Na kwa upande wa upepo, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani ya kusini na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya pwani ya kaskazini, ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa, na kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa katika maeneo ya ziwa Tanganyika. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa upande wa mvua, kuna viashiria vya mvua katika maeneo machache, hususan maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu na maeneo machache ya ukanda wa pwani ya kaskazini. Na kutokana na hali hii, kwa usiku wa leo, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Lakini mikoa ya Rukwa, Mbeya pamoja na Songwe yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache, na maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Hali kama hii pia inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Rukwa. Lakini maeneo ya Mbeya, Songwe, Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hii pia inatarajiwa katika maeneo ya mikoa ya Singida, Tanga pamoja na visiwa vya Pemba pamoja na Unguja. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla na yenye hali ya mawingu kiasi. Kufikia hapo, mamlaka ya hali ya hewa TMA hatuna la ziada. Jina langu ni Daniel Masunga, asante na kwaheri.